Kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi. Niombe nini kwa Taha kama sio utetezi? Mtume kwangu ni raha,
Sheikh Yusuf Diwani, simama. Yusuf Diwani huyu na yeye alipita markazi, lakini akapita ubalozi wa Libya, lakini ni mmoja wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tunaye Sheikh Sabasibu Al-Kubra, naye pia alipita kwa Sheikh Alfani, lakini akapita pia kwa kaka yake Sheikh Yusuf Diwani, lakini pia ni kiongozi wa Jamaatul Iman, naye tunaye hapa. Wengine mtamfahamu kwa sababu kipindi cha mjadala na mtoto wa Bachu. Lakini pia tunaye Sheikh Abdurrahman. Sheikh Abdurrahmani naye alipita markazi na kwa mashekhe mbalimbali, naye tunaye hapa. Lakini pia tunaye Sheikh Abdullahi Madi. Abdullahi Madi ni imamu mkuu wa Masjid Muhammad Nguvu Kazi. Huyu naye amepita kwa mashekhe mbalimbali, amepita kwa Sheikh Al-Hadi, baba yake Sheikh Walidi, lakini amepita pia Tanga, Tamta, na pia amepita pia kwa Sheikh Walidi. Kwa hiyo tunaye hapa. Kuna Sheikh Mwinyi. Sheikh Mwinyi ni imamu mkuu wa msikiti wa Raudha hapo Magenge, kutoka Nguvu Kazi. Kituo kinachofuata ni Magenge, na amepita katika malezi ya Sheikh Madenge. Sheikh Madenge maarufu Buguruni, alhamdulillah. Lakini tunaye Sheikh Ahmed. Sheikh Ahmed amepita katika malezi huko ya kielimu Kilwa, huyo amepita katika twarika. Markaz pia amepita na amekuwa akifundisha maeneo mbalimbali. Lakini pia tunaye Sheikh Yahya. Sheikh Yahya ni mwenyekiti wa BAKWATA kata ya Chanika, lakini katika malezi yake ya kielimu amepita Morogoro. Baada ya kutoka Morogoro akaenda Nigeria. Lakini tunaye Sheikh Rashid. Sheikh Rashid Msanga kwa Sheikh Ramadhani Sungu. Nafikiri Sheikh Ramadhani Sungu ni maarufu, anafahamika. Lakini pia tunao Sheikh Sharif Juma, yeye amepita markazi, amepita markazi na hivi sasa anafundisha. Lakini pia tunaye Sheikh Juma Yasin. Sheikh Juma Yasin ndo Al-Haramain, maana wengine markazi wengi sana. Huyu ni Al-Haramain, tena ile kadiman, ile ya moto moto ile. Tunaye hapa. Lakini MC wetu Imam Khabir amepita markaz. Kwa hiyo malezi yake ya kielimu amepatikana pale. Lakini kuna Sheikh Suleiman Tama, ameita Suleiman Khamsa. Huyu bwana amesoma kwa Sheikh Abdi, lakini amepita pia madarisi mbalimbali, lakini pia amepita Ahlul Bait. Nikisema Ahlul Bait kule Shia pia amepita akasoma soma, walillahi alhamdu, naye tunaye hapa. Lakini tunaye mshtiti Dr. Ahmed Sof. Dr. Ahmed Sof ni daktari wa Kiswahili na sio daktari wa heshima. Maana daktari wa heshima, hata mimi ukisikia bana naitwa dokta usianze ubishi muda wowote. Kwa hiyo yeye ni mtaalamu, alipita UDSM, degree zake zote. Alianza MUM, hizi mbili ndo.
هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا.
طيب.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا.
Vya vyombo.
Nikwambia weke dola.
Soma.
إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
طيب. طيب.
إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا.
الله. طيب.
بارك الله فيك.
طيب.
إنا كان مزاجها كافورا.
أكبر.
عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا.
طيب. لا إله إلا الله. أين يشرب بها عباد اللهم اجعلنا.
يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا.
لا إله إلا الله.
ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله.
جل جلاله.
إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
الله أكبر يا سلام. بارك الله فيك. طيب طيب، زيد. تشكر يا سيدي.
إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم.
محشر.
فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا.
الله أكبر. سبحان الله. لا إله إلا الله.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
اللهم اجعلنا منهم يا رب. آمين. سبحان الله.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا.
حلاوة القرآن.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
الله. قامات.
وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا.
سلام. سلام. الله.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا.
الله.
متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. وجزاهم بما صبروا، وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. صدق الله العظيم.
Mtu pia utu wake akifanya vizuri atakuwa mtu, lakini pia utu wake akiuacha basi atakuwa kuni, sio mtu. Allah inshallah ajalie tuwe ni miongoni mwa watu. Kifuatacho hivi sasa, dua yetu hii, lengo letu inshallah isivuke saa 7, kama sio isifike saa 7. Ni hakika tumezoea huwa tunaifanya asubuhi, lakini pia maandalizi nayo pia ni maandalizi ya asubuhi. Ikifika saa 7 mtapata maandalizi ya asubuhi na sio ya saa 7. Kwa hiyo inshallah hivi sasa tunaingia kwenye dua ambayo imetufikisha hapa, na dua hiyo imeachwa mikononi mwa mashekhe zetu, watu wao wa ahli dua, Shekhe Ustadhi Maalim Sabasi bin Kubra akiungana na Shekhe Diwani inshallah, wao ndio ambao dua hiyo watatuongozea inshallah. Karibuni.
Ya nuru tanawarta binurika nawirna, ya nuru tanawarta Allah binurika nawirna, ya nuru tanawarta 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 binurika nawirna. Inshallah hivyo ndio tutakuwa tukisikia kadri Sayyidina Yusuf Diwani atakuwa akiongoza dua. Mahali pa kuitikia Tutakuwa tunaitikia wote hivyo inshallah. Sayyid, tuweke nia tuweze kuanza dua.
Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. إن شاء الله naomba tufanye bismillah 34.
بسم الله الرحمن الرحيم. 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 بسم الله الرحمن الرحيم.
يا نور
تناورت بنورك ناورنا، يا نور تناورت بنورك ناورنا، يا نور تناورت بنورك ناورنا، يا نور تناورت بنورك ناورنا، يا نور تناورت بنورك ناورنا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
شرعت بتوحيد الإله مبسملا.
آمين.
سأختم بالذكر الحميد مجملا.
آمين.
بسم الله أدعوك يا منزلا.
آمين.
القرآن وبسم الله مفضلا.
آمين. يا نور تناورت بنورك ناورنا، يا نور تناورت بنورك ناورنا، يا نور تناورت بنورك ناورنا، يا نور تناورت الله بنورك ناورنا، يا نور تناورت بنورك ناورنا.
أربع كلمات الله التي أنزلا.
آمين.
أدعوك بها الله رب ذي العلا.
آمين.
و19 حروف بسم الله.
آمين.
أول دعاء بسم الله تقبلا.
يا نور تناورت بنورك ناورنا، يا نور تناورت الله بنورك ناورنا، يا نور تناورت بنورك ناورنا الله، يا نور تناورت الله بنورك ناورنا، يا نور تناورت بنورك ناورنا.
دعاء بسم الله أولا.
آمين.
بسم الله أقبل ربي بالقبول.
آمين.
بسم الله ربي أجب توسلي.
آمين.
الرحمن الرحيم عليك أتوكل.
يا نور تناورت بنورك ناورنا، يا نور تناورت ناورنا يا نور تناورتا بنورك ناورنا الله يا نور تناورت الله بنورك ناورنا يا نور تناورتا بنورك ناورنا.
توكلت ببسم الله توكلا.
آمين.
وفوضت أمري إليك مبسملا.
آمين.
وفتحت ببسم الله جميع أقفالنا.
آمين.
وكلما ثقل علينا تحللا.
يا نور تناورتا بنورك ناورنا. يا نور تناورتا بنورك ناورنا. يا نور تناورتا بنورك ناورنا الله يا نور تناورت الله بنورك ناورنا. يا نور تناورتا بنورك ناورنا.
بسم الله أرزاقنا يا رزاق تسهلا.
آمين.
الرحمن نور يا نور تشعلا.
آمين.
الرحيم حاجة منك تفعلا.
آمين.
بعشر حروف بسم الله تبسملا.
يا نور تناورتا بنورك نورنا. يا نور تناورتا بنورك ناورنا. يا نور تناورتا بنورك ناورنا. يا نور تناورتا بنورك ناورنا. يا نور تناورتا بنورك ناورنا.
حروف بسم الله أسأل.
آمين.
ما نوينا في قلوبنا ربي نقول.
آمين.
بسم الله الرحمن يا ذا الجلال.
آمين.
يا رحيم ارحم عبدك وتقبلا.
يا نور تناورتا بنورك ناورنا. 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 يا نور تناورتا بنورك ناورنا.
بسم الله بركة أسأل.
آمين.
وبالسين بسم الله سلامة أسأل.
آمين.
وبالميم يا مالك الملك أتوكل.
آمين.
وبالألف ألف قلوب الخلق تخللا.
يا نور تناورتا بنورك نورنا. يا نور تناورتا بنورك ناورنا. يا نور تناورتا بنورك ناورنا. يا نور تناورتا بنورك ناورنا. يا نور تناورتا بنورك ناورنا.
وباللام الله في بسم الله أجلل.
آمين.
والهاء هدى الله يا ذا الجلال.
آمين.
جملنا بالراء الرحمن يا الرحيم ارحم عبدك هذا مزللا.
آمين. يا نور تناورتا بنورك ناورنا. يا نور تناورتا بنورك ناورنا.
Ya nuru tanawarta binuri kanawirna. Nuru tanawarta binuri
kanawirna.
Ya nuru tanawarta binuri kanawirna.
أجب دعاء كل من بسملا وعبدك الذي كتب يا ذا العلا.
آمين. آمين.
هذا ببسم الله ثم توسلا.
آمين.
وقال رب اغفر عبدا دعاك تبتلا.
يا نور تناورتا بنوري كناورنا. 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 يا نور تناورتا بنوري كناورنا.
أجب دعاء كل من بسملا.
آمين.
وعبدك الذي كتب يا ذا العلا.
آمين.
هذا ببسم الله ثم توسلا.
آمين.
وقال رب اغفر عبدا دعاك تبتلا.
يا نور تناورتا بنوري كناورنا. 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 يا نور تناورتا بنوري كناورنا.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
بسم الله الرحمن الرحيم.
آمين.
اللهم يا من قلت لنا في حق نبيك الكريم ادعوني أستجب لكم.
آمين. آمين يا رب.
اللهم نحن عبادك الضعفاء جئناك إليك واقفين في بابك.
آمين. آمين.
ننتظر منك الجواب.
آمين.
يا ربي لا تردنا خائبين.
آمين.
اللهم أجب دعاءنا بلا رد ولا ضد ولا ند، إنك لا تخلف الميعاد.
آمين يا رب.
اللهم قرب بعيدنا.
آمين.
واشفي مريضنا.
آمين.
وافكك أسيرنا.
آمين.
ويسر عسيرنا.
آمين.
وقض حوائجنا.
آمين.
وسهل مرادنا.
آمين.
وبلغ منانا.
آمين.
فضلك يا رب لا تقطع رجانا. اللهم بلغ منانا.
آمين يا رب. آمين يا رب.
اللهم بلغ منانا.
آمين يا رب.
بفضلك يا رب لا تقطع رجانا.
آمين يا رب.
أنت رب الأرباب.
آمين.
ومسبب الأسباب.
آمين.
وسابق الأسباق.
آمين.
ورازق الأرزاق.
آمين.
وخالق الخلائق.
آمين.
وقادر مقدور.
آمين.
وقاهر مقهور.
آمين.
وعدل في يوم الحشر والنشور.
آمين.
إلهنا آلهة جامع الناس اليوم لا ريب فيه.
آمين.
فتقبل منا يا رب العالمين.
آمين.
أجب دعاءنا يا الله بلا رد ولا ضد.
آمين.
إنك لا تخلف الميعاد.
آمين.
يا من يرى ولا يرى إله.
آمين.
يا من يسمع دعاء ويجيب.
آمين.
يا من أجاب نوحا حين نادى.
آمين.
ولقد نادانا نوح فلنعم المجيبون.
آمين.
يا من رد يوسف إلى أبيه.
آمين.
يا من رد موسى إلى أمه.
آمين.
يا من كشف عن أيوب بلواه.
آمين.
اللهم اكشف عنا البلوى.
آمين يا رب.
اكشف عنا الحسد.
آمين.
اكشف عنا السحر.
آمين.
اكشف عنا النقص.
آمين.
اكشف عنا الشر.
آمين.
إنك على كل شيء قدير.
آمين.
أنت تعلم ولا نعلم.
آمين.
وتقدر ولا نقدر.
آمين.
وأنت علام الغيوب.
آمين.
اللهم أنت أعلم به منا.
آمين.
فتقبل منا يا رب العالمين.
آمين.
أنت القوي فليس من أحد أقوى منك.
آمين.
وأنت الرحيم فليس من أحد أرحم منك.
آمين.
رحمت يوسف فنجيته من الجب.
آمين.
ورحمت يعقوب فرددت بصره.
آمين.
ورحمت أيوب فكشفت عنه بلاءه.
آمين يا رب.
اللهم اكشف عنا البلوى يا رب العالمين.
آمين.
اللهم نسألك بأنك رب العباد، نحن عبادك الضعفاء، نحن عبادك الضعفاء، نقر بأننا الضعفاء، أنت القوي ونحن الضعفاء، أنت الغني ونحن الفقراء.
آمين. آمين. آمين يا رب. آمين. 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 آمين.
أجب دعاءنا يا الله كما وعدتنا، إنك لا تخلف الميعاد.
آمين. آمين.
يا من خلقت نور من النور وأنزل نور على الطور والبيت المعمور وسقف المرفوع في كتاب مستور في ريق منشور بقدر مقدور على نبي محبور.
آمين. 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 آمين.
الحمد لله الذي هو بالعز مذكور وبالفخر مشهور وعلى السراء والضراء مشكور.
آمين. آمين. آمين.
فتقبل منا يا رب العالمين.
آمين.
اللهم يا سبب كل سبب، يا سبب كل ذي سبب، يا مسبب الأسباب من غير سبب، سبب لنا سبب ما لا نستطيع له طلبه.
آمين. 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 آمين.
صل على محمد وآل محمد، وغنينا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك، يا حي يا قيوم.
آمين. آمين.
صل على محمد وآل محمد، وتب علينا يا كريم، واغفر لنا يا حليم، وتقبل منا واسمع دعاءنا ولا ترد عنا، فإن عبادك وابن عبدك وابن أمتك وابن عبدك وابن أمتك فقير بين يديك، سائلك ببابك، واقف بفنائك، نرجو منك ونطلب ما عندك، ونستفتح من خزائنك سبحانك.
آمين. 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 آمين يا رب. آمين. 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 آمين.
أنت العظيم الحليم الجواد الكريم، جد علينا من فضلك وتكرم رحمتك، وتب علينا يا سيدنا توبة نصوحة، فإنا نستغفرك ونتوب إليك، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
آمين. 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 آمين.
صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.
صلى الله وبارك وسلم. والحمد لله رب العالمين.
مع الغلام حقيقة فأهرقوا عنه دما وأميتوا عنه الأذى. وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد. Kabla ya yote kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye kwa kutaka kwake katukutanisha hapa kwa Sheikh Suleiman. Kama ndugu zetu wa tablighi hupenda kusema, hii sio kwa ujanja wetu, ila ni matakwa ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kibinafsi ni shukuru jopo hili la mashekhe walioko hapa, waliamua kunichagua kwamba mimi ni mmoja katika watu ambao watakaotoa nasaha katika hiki kikao. Na washukuru alhamdulillah, na nawaombea dua Mwenyezi Mungu awazidishie roho hizo za upendo. Kama ingekuwa kwa amri yangu nisingezungumza. Siku moja hapa mjini ilitokea ndoa ya ndugu yangu mmoja mjini huko katikati. Kama tunavyojua taratibu zetu za hapa mjini kwamba yule mwenye kuoa ndio anakwenda na mfungisha ndoa. Kwa bahati nzuri shughuli ile ilikuwa imeandaliwa haswa. Mashehe wote unaowajua wewe wa mjini hapa walikuwepo katika hiyo shughuli. Sasa sisi watu wa Ujiji kule, kuna mahala wakiwa mashehe unajua kabisa wewe nafasi ya kusema huna. Yaani tulizoea hivyo, ni kawaida. Mimi nikamwita yule ndugu yangu aliyonichagua kwenda kufungisha ile ndoa. Nikamwambia, bwana, unanitania kufungisha ndoa hii, mahala pamejaa mashehe wote hao, ulikusudia nini? Akauliza swali, unaweza kufungisha huwezi? Shughuli ni ya kwao yetu. Majibu yanajibika. Nikajibu hivyo nilivyoweza kujibu. Basi mpaka ukafikia ule muda wa jambo lile kufungisha ndoa. Yule ambaye alikuwa anasimamia ile shughuli ile, mkononi mwake alikuwa amekamata karatasi.
Ambaye unaiona kabisa imeandikwa yale majina ya wenye kuoana. Haraka haraka nikagundua kwamba huyu bwana ili jambo limeshakuwa lake. Sasa nikaona tusigombanie hii maiki hii. Nikamwita, bwana njoo. Bwana, hivi unaona mimi kufungisha ndoa mbele ya wale mashehe wote wamekaa kule ni jambo zuri? Sisemi kwa fahari. Akaambia, na wewe una akili sana. Lakini ilikuwa ni hikima kwa sababu ilikatasa nayo mkononi. Katika mashehe niliowaona wanajadili akawa Sheikh Jongo na Sheikh Walidi. Wakanaona naona. Baadaye Sheikh Jongo akasema hivi, mwache afanye, akikosea tutamkosoa hapa hapa. Basi ikawa tena ile amri ambayo haipingwi sasa. Nikachukua kitabu changu, maana yake na kitabu nilikuwa nacho bwana. Kachukua kitabu changu nikasoma hutuba yangu nikamaliza, tukafungishana ndoa, ndoa ikamalizika. Kadhi akasema bwana mpe hata na fatha, basi jambo lako liendelee kama kawaida. Sasa kule huwa nikikumbuka ile point ile nashindwa sasa kukataa. Kwa hiyo tunamshukuru Sheikh Suleimani kwa yeye kutuita katika shughuli yake, na tunamshukuru kwa kuwa anatukumbuka kwamba ana jambo, anakumbuka ndugu zake, anatafuta simu, wengine simu zimepotea na hivyo anatafuta tafuta, ana tukusanya tena tunaonana. Kama Sheikh Habasi mlikuwa na miaka tujaonana, Sheikh Juma Yasin tulikuwa na miaka tujaonana, lakini kwa taarifa ya Suleiman, ya Sheikh Suleiman leo umetukutanisha na afadhali Sheikh Sheikh Diwan tukutana naye tena hapa hapa miaka kadhaa iliyopita na masheikh wengine. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljanna illa man aba. Wa qila man ya'ba ya Rasulullah? Qala man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba.
Sallu ala nabi.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema umma wangu wote wataingia peponi illa man aba, isipokuwa yule ambaye atakayekataa. Maswahaba kwa imani zao walizokuwa nazo na mapenzi yao waliokuwa nayo kwa Mwenyezi Mungu, wakaona ni jambo la ajabu kwamba kuna watu eti wanaanza kutokea kukataa kuingia peponi. Wakamuuliza, wa man yaba ya Rasulullah, nani anayeweza kukataa jambo la kuingia peponi ewe Mtume Mwenyezi Mungu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man ata'ani dakhala aljanna, yule ambaye atakayenitii mimi mtume ataingia peponi. Wa man asani, na atakayenipinga, faqad aba, huyo atakuwa amekataa. Hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inatufundisha na inatuelekeza kupokea kila kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alitufundisha katika maneno yake. Na kwa hadithi hii inaashiria kumbe kufanya jambo ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam alilolifundisha, hiyo ni moja katika dalili ya kuonyesha mtu wa peponi. Kama tunavyopata kusikia kwamba alikufa mtu wakati wa Mtume, jeneza likapita, watu wakasema mtu wa kheri na nini na nini. Likapita lingine, watu wakasema kadha wa kadha. Alipoulizwa Mtume akasema imethibiti hawa wanadamu ndio mashahidi wa watu duniani. Kwa hiyo kuna mambo ya kheri yakifanyika duniani yanatoa ishara kwa mle mfanyaji mwenyewe Kwamba huyu ni katika watu wa peponi. Na mimi sina wasiwasi sasa na Sheikh Suleimani kwamba na yeye ni katika watu wa peponi. Kwanza kwa kufanya ibada hii ya hakika, pili kutuita. Mwenyezi Mungu alitaja mambo mengi sana hapo, yote akayataja, alafu akayajumuisha sasa, akatolea hukumu, wajazahum bima sabaru, jaza yao, malipo yao watakayolipa Mwenyezi Mungu, bima sabaru, ni kwa kule kusubiri kwao. Sasa wakati huu hakuna kitu kinachopendwa kama mzigo, pesa. Ukimwona mtu kafunga nafsi yake, katoa pesa yake, akanunua chakula, akawaita ndugu zake, wakakaa, katoa gharama, vitu kama hivi, spika akatoa. Maana yake ni kwamba alifanya subira, alikandamiza ile nafsi yake, ndio akaweza kufanya. Sasa Mwenyezi Mungu katika mambo mengi aliyotajwa na Sheikh Abdullah katika aya zake alizozisoma, alitaja mambo mengi, mwisho wake ikawa wajazahu bima sabaru, kwamba malipo Mwenyezi Mungu atawalipa hawa waliofanya yote hayo yaliyotajwa, bima sabaru, ni kwa kule kusubiri kwao. Mungu atawalipa nini? Jannatan, kwanza atawalipa kuingia peponi, kama Mtume sasa alivyosema, kullu ummati yadkhuluna aljanna, watu wangu, umati wangu mimi wataingia peponi. Jannatan, Mwenyezi Mungu atawalipa pepo, wa harira, na nguo nzuri za hariri. Kwa hiyo kwa subira hii aliyoifanya ndugu yetu Sheikh Suleiman ya kufanya jambo hili la ibada ya hakika, kutoa mzigo, kutuita ndugu zake, na yeye Mwenyezi Mungu na familia yake amfanye katika watu wa peponi. Tumefaidika katika kikao hiki kwa kupata dua. Kuna watu humu hawajafanya dua siku nyingi kwa sababu mbalimbali, hata kiasi cha kusema kwamba mimi sifanyi dua bwana, sina hela kumpa shekhe, ustazi, sina hela, nitampa nini bwana? Na watu wengine wakisema kwamba mimi dua bwana nitafanya mimi mwenyewe, lakini dua ya wewe mwenyewe hamna. Eti bwana ipo dua ya wewe mwenyewe ipo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema talabul ilmi faridha, kutafuta elimu ni faradhi. Sasa kwa zama zetu hizi mpaka mtu asome aelimike, mpaka anakuwa amefika darasa ngapi? Amkane huyu bwana msome darasa ngapi? Mtume huyu huyu ndo alisema addu'a huwa al-ibada, sio elimu hii. Kwamba dua ni sio elimu hii. Kama hujaisoma unaijuaje sasa? Nitajifanyia mimi mwenyewe, unaijua? Hamjapata kusikia watu wanasema mimi nimeshaomba Mungu siku nyingi jamani, nimesimama usiku. Ulikuwa unaomba dua unaijua? Mungu alisema niombeni nitakujibu. Mungu ni muongo? Lakini addu'a huwa ibada, unaijua sasa ibada yenyewe hiyo unaifanya mpaka Mungu akujibu. Nabii Yunus alikuwa ni katika waomba dua. Alipozamishwa kule baharini akawa anasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Malaika wakasikia kule mbinguni wakasema ya Rabbana inna nasma'u sawta min ardin gharib, sisi tunasikia sauti kutoka ardhi ya mbali kabisa. Akasema asautu abdu Yunus, hiyo ni sauti ya mja wangu Yunus. Sikia malaika wakasema al-abdu alladhi kana yadhkuruka fil ard. Unaona dua hapo ilipokaa, al-abdu alladhi kana, ndio yule mja ambaye aliyekuwa anakutaja huko ardhini. Kwa haya maneno hujaona kama kuna viumbe kumtaja Mungu anajua?
Eti mashekhe, kuna viumbe ukimtaja Mungu wanajua kwamba fulani anamtaja Mungu. Na ndio hao walimwambia Mwenyezi Mungu, hii sauti vipi? Akaambia ni sauti ya mja wangu. Wale viumbe sasa ndio akaanza kufanya kazi kumwombea kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu baadaye akamwambia amri samaki mtoe. Kwa Sheikh Suleiman kasababisha tuje hapa tupate dua ya bure. Tumesoma bismillah 34. Sasa angalia katika dua yenyewe ilivyotaja bismillah. Sasa haya mambo ya wajuzi. Kwa hiyo tumepata dua katika kikao hiki. Sheikh Suleiman tunakushukuru sana kwa wito wako. Na tunaomba Mwenyezi Mungu kwa nia safi kabisa akurudishie hicho ulichokitoa na uzidi kutukumbuka. Wengine tulikuwa tuna siku nyingi hatujamsikia Sheikh Abdallah Rajab katika kusoma Qur'an. Tumemsikia leo, ingawa tumemtunza hela kidogo kwa sababu hatuna. Lakini kama ingekuwa amri yangu ingesema hebu tumpitishie kofia Sheikh Abdallah angalau jamani apate hela kidogo. Sasa raha ya kuchangisha uanze mwenyewe. Sasa wanasemaje wewe kama mfukoni mwako una kitu? Ningekuwa na kitu hapo ndio jamani naanza. Kwa hiyo tumefaidika pia kusikia Qur'ani ya Sheikh Abdallah Rajab, Qur'ani ambayo hatuwezi kuizungumza sisi wataalamu haya mambo. Jambo la mwisho, hakika ni katika ibada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumzia. Hadithi hii ilipokelewa na Salman al-Dabbi, anasema yeye, samitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nilimsikia Mtume anasema ma'al ghulamu haqiqatun, kwamba kijana afanyiwe hakika. Maana hakika ni kuchinja, ile kata, kumkata ile ndio maana ya hakika. Au kama wengine wanasema anasika, kwamba ni ibada kama ilivyokuja kule inna salati wa nusuki. Kwa ibada ya hakika inaitwa hakika na inaitwa nasika na hakadha. Mtume akasema kwamba kijana akizaliwa achinjiwe, achinjiwe. Kwa nini? Faahriqu anhu dama, yani mwage damu kwa ajili yake. Damu imwagike kwa ajili ya nani? Ndio faida hiyo, kumwagika damu. Wa amitu anhu adha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wa amitu anhu adha, na mumuondolee maudhi kwa kumwagika ile damu. Sasa utaona hapo kumwagika damu na kuondoka maudhi. Leo kuna maneno mangapi leo ya walimu wenye kuchinja kuku, wenye kuchinja mbuzi, wenye kuchinja kadha wa kadha. Lakini Mwenyezi Mungu katika Qur'an alibainisha vizuri katika kisa cha Nabii Ibrahim akasema inna hadha lahuwa albala'u mubin wa hadainahu bidhibhin adhim. Ingekuwa kama ni hadithi tungegombana sana hapa, sio sahihi au kadha wa kadha. Lakini akasema inna hadha lahuwa albala, hili lililomkuta Nabii Ibrahim ni jambo kubwa, ni mtihani mkubwa, ni jambo kubwa sana. Lakini wafadainahu, ile wafadainahu ni kumwagika ile damu. Kilichoondoka kwa Nabii Ibrahim ni nini? Ni kuondoka ile maudhi ya nafsi yake, kumtoa mwanae, na Mwenyezi Mungu akamlemaza. Wa amitu anhu adha, kwamba na umuondolee maudhi wa mtoto katika kuchinja ile hakika. Maudhi mengi kwa mtoto anamuondokea, miongoni ni mtoto anakingika na ugonjwa wote wa mashetani shetani haya. Na kwa wakati wetu huu ndio umekuwa mwingi sana mambo haya ya kimashetani mashetani, si wakadha wakadha, kwa sababu kuna mambo mengi sana yamefanyaje, yamekuwa yameongezeka au mengine yameachwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia Sheikh Suleiman kufanya hii hakika ya mwanae. Tunamwombea Mwenyezi Mungu kwa baraka dua hii iliyosoma kwa mashekhe hapa, awe mtoto mwema. Mwenyezi Mungu amjalie kama mtoto wa kiume, ampe elimu kubwa, asome mpaka mwisho wa umri wake. Pia Mwenyezi Mungu amjalie apate kazi iliyokuwa nzuri. Tusisahau kuwaombea watoto zetu. Sasa hivi kazi hamna, kazi za sasa za kubabaisha.
Nafasi tatu, uombaji 1000. Kwa hiyo mwanao anza kumwombea sasa hivi, yuko darasa la kwanza, anza kumwambia dua, Mwenyezi Mungu mwanangu msaidie asome, aelimike, apate kazi. Akimaliza miaka 20 hiyo dua yako imeshajibiwa siku moja. Kwa Mwenyezi Mungu amjalie asome, aelimike, apate kazi. Kama ni mtoto wa kiume, Mwenyezi Mungu amjalie ampe mke mwema, kwa sababu kwenye kuoa nako kumekuwa pia ni mtihani. Mke unamuoa, mke wako huyu, ukitoa pesa kumpa mama yako anakasirika, hataki. Na yeye hajajiuliza, mimi si mwanamke nikizaa nikinyimwa itakuwaje? Hajajiuliza hilo swali. Kwa Mwenyezi Mungu ampe mke mwema. Kwa bahati mbaya zaidi sana, wakina mama siku hizi wajanja, anamchukua mume wake, twende kwenye dua, anakwenda kwenye dua, lakini yeye kule alishatangulia, anamwambia bwana shehe, mimi nitakuja na mume wangu hapa. Sasa mume wangu mimi nimekuwa na mamake karibu kila kitu mamake, kila kitu mamake. Sasa bwana wewe akija mpandishie yule jini wako yule, afu mwambie mamako mchawi. Haya mambo yapo kabisa. Kama nyinyi hajawakuta alhamdulillah. Lakini yapo. Kwa hiyo anakwenda kule anampanga, anapangika, tayari ule unayo weka mzigo, anaweka mzigo pale, anakaa chini ya mswala, anatulia kimya. Siku inafika Jumapili ya kwenda kazini, ndio anambeba kwenye gari yake huo moja kwa moja mpaka kule. Anapanda jini. Ukiona sehemu yoyote unakwenda kwa mtu kapandisha jini kichwani, kakwambia kuroga ni fulani, usio jini. Sehemu yoyote, kwa mwalimu yoyote, kwa shekhe yoyote, akapandisha jini kichwani, akakwambia umerogwa na fulani, sio jini. Jini atakwambia umerogwa, anaweza kukwambia, lakini hawezi kukwambia umerogwa na fulani. Lakini wako viumbe kazi yao ndio hiyo, kuchonganisha watu. Alam hadi lakum ya bani adam an la ta'budu shaytan innahu hata adu fina kujaje kama mambo katika hayo kama hayo. Mzee akifika pale na gari yake kaweka pale na nyika kwa kidugu kakaa, mzee kapanda kitambaa cheusi juu, ananguruma pale akipinduka akipanda akipinduka namna. Mrogwa sana mzee, pole sana. Unajua kuroga? Si ndio? Niseme kutisha hapo, anakuandaa. Niseme.
Sallu ala rasuli Muhammad.
Allahumma salli wa barik.
Seme. Kiingia kitoka, basi sema bwana, tafanyaje bwana? Ndio mambo yenyewe haya. Eti anamuuliza sasa mkeo, niseme kweli? Sijui, utajua mwenyewe bwana, mimi sijui chochote. Unaona? Alafu muingiza kingi. Akija kuchomoka anambia bwana, mama yako wewe mchawi. Na neno hilo la kwa habari linaingia kwenye nafsi linakamata, ukitoka pale umenuna hata ndio maana. Kwa hiyo kuanzia siku hiyo kama ulikuwa unamsaidia mama yako, humsaidii tena. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amjalie mtoto wetu aliyezaliwa kule. Kama ni mwema Mwenyezi Mungu, mwanaume Mungu ampe mke mwema. Na kama ni mwanamke pia Mwenyezi Mungu amjalie mume mwema. Na sisi wote hapo Mwenyezi Mungu atupe tawfiki. Haya mambo ya kuzungumza ni kama riski tu jamani, au sio? Ni riski hii. Mwenyezi Mungu yuti mayasha. Kwa hiyo tusameheane, hakuna mtu kusema kwa sababu ya kujua sana. Kila mtu hapa tulipo ana kidogo alichokadiriwa na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillah. Shukran sana.
بحمد موارده سائغة هنية ممتطئا من الشكر الجميل بطايا. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية في الغرر الكريمة والجبال. وأستمع الله تعالى رضوانا يخص العترة الطاهرة النبوية، ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه. وأستنجد به هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية، وحفظا من الغواية في خطط الخطأ وخطاه. وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا، ناظما من النسب الشريف عقدا تحل المسامع بحلاه. وأستعين بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عطر اللهم، عطر اللهم قبره الكريم بعرف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
سلم وبارك عليه. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأقوال المروية، توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله. وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية، ومكث فيهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه. ولما تم من حمله على الراجح 9 أشهر قمرية، وآن للزمان أن ينجلي عنه الصدى. حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية، وأخذها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا.
اللهم صل وسلم عليه.
رسول سلام عليك
يا حبيبي، سلام عليك، صلوات الله عليك يا النبي،
سلام
عليك يا رسول، سلام
عليك
يا حبيبي، سلام عليك، صلوات الله عليك.
أشرق البدر علينا فاختفت منه البدور، مثل حسنك ما رأينا
يا وجه سروري النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك صلوات الله عليك. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق نوري أنت إكسير وغالي أنت مصباح صدوري. النبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيبي سلام عليك صلوات الله عليك. يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين.
Utakapofika mahala hapo simama, pazo wake Mtume ni taadhima, wanawazuoni wa hadithi wapokezi wema.
اللهم
Wasallim alayhi.
هذا وقد استحسن القيام عند ذكر مولده شريف أئمة ذو رواية وروية، فطوبى لمن كان تعظيمه صلى الله عليه وسلم غاية مرامه ومرماه. عطر اللهم قبره الكريم بعلف شذي من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم.
Lakini kuna mambo mawili. Jambo la kwanza, inawezekana kupendelewa. Unaweza ukapendelewa tu stahili, lakini ukapendelewa kwa sababu ya mapenzi tu ya mtu dhidi yako. Mimi najua MC wewe unanipenda, shukrani sana. Lakini jambo lingine, sisi ni watu wa Zawiani. Sisi watu wa Zawiani tunaamini kwamba atiba'ul amri khairun min suluki adabi. Sisi ndo watu wa Zawiani tumefundishwa hivyo kwamba ukiamrishwa jambo unatakiwa lile jambo wewe ulifanye, hata kama utaona kwamba yawezekana kufanyika kwa jambo hili nitakuwa kama navunja adabu hivi, lakini madhari ndo umeshaambiwa, ndo unatakiwa ufanye. Kwa hiyo kule kuacha kufanya kwa maana ya nachunga adabu ndo utakuwa unavunja adabu. Kwa hiyo katika msingi huo mimi ninafanya kwa sababu ningesema nisifanye itakuwa navunja adabu, na kuvunja adabu ni kosa baya sana ambalo mashehe zetu kila siku wanatuambia hapa, kwa mwanafunzi kuvunja adabu kuna kula maksi nyingi sana katika ufahamu wake. Ndugu zangu watukufu katika Uislamu na wale ambao sio Waislamu na wote tuliohudhuria hapa, jambo hili ambalo limetukusanya sisi hapa ni jambo kubwa sana, na bahati nzuri shekhe wangu mwalimu wangu amekwisha lizungumza kwa upana wake, lakini mimi nataka niseme sehemu ndogo tu katika hili jambo. Uwezo wa elimu yangu kuzungumza hauwezi kupita dakika 10. Kwa hiyo sidhani kama nitafika dakika 10 nikiwa naongea. Ili jambo tunalolifanya hapa, miongoni mwa makusudio yake pia ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake tunamshukuru Allah kwa lile zuri ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufanyia. Na kushukuru huku, dhamira ya kushukuru huku ni kumuomba Allah, kumbembeleza Allah atuzidishie katika haya ambayo ametupa, kwa sababu mwenyewe tayari amekushasema la in shakartum la azidannakum. Kwa hiyo kumbe kanuni ya kuzidishiwa ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunamshukuru Allah katika mengi mazuri, na tuna jukumu hilo la kumshukuru Allah katika mengi mazuri, ikiwa ni namna ya kumshawishi Allah na kumtaka Allah atuongezee katika yale mazuri ambayo yapo katika mikono yake. Mtihani wa leo sasa, Tunapopokea, sehemu kubwa ya sisi tunapopokea mambo ambayo yana sura ya uzuri kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunachokifanya hatupeleki shukurani za kweli kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inawezekana kinachofanywa hapa kikawa ni kitu chenye sura ya ushamba ushamba na uzamani uzamani. Pengine kwa usasa ilitakikana sasa hivi kwa kuna maspika pale yameshafungwa, matarumbeta sasa hivi yanakuja, watu wamebeba maguo vichwani, wengine nguo zao hazieleweki namna gani wamevaa, hazitoshi kuitwa wamevaa kwa sababu muonekano wao hawajavaa. Hiyo ndiyo sura ya kisasa. Mtihani uliopo sasa, wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuneemesha sisi kwa neema mbalimbali nzuri zenye kupendeza, tunachokifanya sisi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala tunampelekea maudhi, kero na mambo mengi yasiyopendeza mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, tutumie akili za kawaida. Kama kanuni ni kwamba Allah anakuzidishia pale unapomshukuru, anakupa zuri pale unapomshukuru. Je, ipo vipi pale ambapo anakupa zuri alafu wewe ukamkufuru? Akili ya kawaida tu inaonyesha kwamba unachochea mwenyewe tatizo. Tunapopata hawa watoto tutengeneze namna nzuri za kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, ili Allah atuone sisi ni waja wenye kushukuru. Kule kushukuru kwetu na kuonekana kwa Allah kwamba sisi ni waja wenye kushukuru ndiyo inakuwa sababu ya kesho Allah kukupa nyingine zuri, ikiwa inafahamika wazi kwamba baada ya zuri hilo utaendelea kushukuru. Ndugu zangu watukufu katika Uislamu, binadamu wa leo tunashughulika sana na neema aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaacha kushughulika na yule mtoa neema ambaye ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunashughulika na neema anazotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tunaacha kushughulika na yule Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye yeye ndio mtoa neema. Tunatakiwa sisi tushughulike na Allah ambaye Allah ndio mtoa neema. Anasema mshairi, asema ashukuru lilwahibi aula min as-sururi bil atiya. Ashukuru lilwahibi aula min as-sururi bil atiya. Kushukuru, ukamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ndiye aliyekupa wewe, kushukuru kwa neema aliyokupa Allah, aula min as-sururi bil atiya, hilo ni jambo bora zaidi kuliko wewe kusherehekea kile ambacho Allah amekupa. Kushughulika kumshukuru Allah kwa jambo ambalo Allah amekupa, hilo ndo jambo bora zaidi minasururi bil atiya, kuliko wewe kufurahia kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Kwa sababu kwa kuwa yeye ndo amekupa, alafu wewe ukashughulika na alichokupa, alafu ukamdharau yule aliyekupa. Kwani aliyekupa akiamua kile alichokupa akiondoe, wewe utafanya nini? Na huo ndo mtihani mkubwa. Leo wapo wakina mama wapo ndani ya ndoa zao, wameolewa na waume zao, lakini wanashughulika sana na ile ndoa kuliko kushughulika na Mungu aliyewapa ndoa. Sasa kinachotokea, yule mume ndani ya ndoa inafikia hatua anamwamrisha yule mke wake kuyafanya mambo ambayo Mungu hayataki kufanyika ndani ya ndoa, kwa sababu yeye anashughulika na ile ndoa, anayafanya kwa sababu ashughuliki na Mungu aliyetoa ndoa. Inaeleweka? Unajua hapa naongea na mashekhe, naongea na watu wa Kigoma hapa, mimi Mngoni ujue. Sasa si Wangoni, Kiswahili chetu kibovu kidogo. Anashughulika na ile ndoa, anaacha kushughulika na mtoa ndoa ambaye ni Allah. Inafikia hatua yule mume wake anamwamrisha kufanya jambo ndani ya ndoa, lakini jambo ambalo Allah alitaki, kwa sababu yeye anashughulika na ndoa, analifanya hilo jambo, si inamshughulisha ndoa. Alkadhalika na sisi, unakuwa una mke wako, upo naye ndani ya ndoa, mke wako anakushughulisha, unashughulika na mke zaidi ya Mungu. Mke wako anakuletea mapicha picha. Mfano shekhi hapa alitoa mfano hapa, wewe mama yako mwenyewe, mama yako ndio umeanza kumjua kabla ya huyo mke wako. Tena huyo mama yako kaanza kukujua wewe kabla wewe umjui yeye, si ndo kanuni?
Alafu anakulea mama yako wahnan ala wahn, unakuwa mkubwa, unajitambua, umepata ulichokipata. Mke wako anakuambia hiki nipe mimi na mama yangu mimi na mama mkwe wako, lakini mama yako usimpe, na ukimpa mimi naondoka hapa. Wewe ile kuondoka ndio kuna kushughulisha kweli kweli. Basi usiondoke, mama yangu simpi, na ikiwezekana mama huyu namtimua, tunayaona hayo. Kwa hiyo tujishughulisheni sana na mtoa neema, na tujishughulishe na nini? Na zile neema zenyewe. Hawa watoto tunaokuwa nao katika kuwalea, tuwaleeni katika msingi huo. Unaona mtu kabisa, anaona kabisa mtoto wake muovu, amefanya jambo baya, amefanya matatizo pahala, anamficha. Lakini sallallahu alayhi wasallam faqa nabiyina fi khalqin wa fi khuluqi wa lam yudanuhu fi ilmin wala karami wa kulluhum min rasulillahi multamisu gharqan min albahri au rashfan min ad-diyami. Tumswalie Mtume Muhammad. Sisi madarweshi bila kumswalia Mtume kidogo panakuwa panogi. Mtume aliwahi kumwambia binti yake, lau kama litatokea tatizo ukawa umefanya wewe binti yangu, sitakuficha kwa ubaya, kama utaiba nitakukata mkono wako, we mwanangu ujue, lakini nitakukata mkono wako. Maana yake nini? Nitajishughulisha zaidi na mapenzi yangu mbele ya Allah na sio mapenzi yangu dhidi yako. Kwa hiyo tujishughulisheni sana na mtoa neema na tusijishughulishe na zile neema. Hata kama ni kazi bwana, unalipwa vizuri eh? Lakini nafikia hatua unakuta mapicha picha yamekuwa mengi, kufuru nje nje. Usijishughulishe na hilo, wajishughulishe na aliyekupa kazi. Si yupo? Si hayun daimun? Si yupo? Basi wewe subiri, atakupa kazi nyingine. Kwa mimi hapa panatosha sana. Uwezo wa kuendelea mbele ya hapa sina tena, so sitaki, hata nikitaka siwezi tena. Kwa hiyo maneno ya shekhe wetu hapa yaendelee kuwa ndo dira yetu katika mazungumzo yetu. Haya mambo haya si tunaona hata mtaani humo, tunaamini kusoma ndo kuwa na pesa, lakini kuna watu wana elimu kubwa hawana pesa, alafu kuna watu hawana elimu wana pesa nyingi eh? Basi mambo ya kidunia yapo hivyo, ndio utaratibu, kuchaguliwa chaguliwa tu, kuchaguliwa chaguliwa eh? Kwa hiyo narudia tena, mimi Mngoni, nilipokosea mjue mimi Mngoni. Wangoni sisi na nyinyi watu wa Kigoma tofauti. Nyinyi Waislamu wengi kwenu, sisi Waislamu wa kutafuta tafuta eh? Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Kuacha kwenu shughuli zenu, mkatoka kwenu na majambo yenu muhimu, lakini pia mkaja mkakaa mahala hapa, mahala dhalili, hapana hadhi ya nyinyi, lakini mkakubali. Basi yeye anawashukuruni sana, lakini pia safari yenu hii hamjapoteza, Allah atakulipeni sana. Kama nakumbuka vizuri, yako maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakayetoka kwa ajili ya Mungu fi sabilillah, basi vumbi ambalo katimua njiani hilo haliwezi kukutana na moshi wa Jahannam. Nasi pia tumetoka kwetu ama mmetoka kwenu kwa ajili ya kuja kwenye jambo la Mungu, basi inshallah nyinyi Mwenyezi Mungu akuhifadhini na moto wa Jahannam, na muda wenu huu pia Allah auingize katika hasanati yaumal qiyama. Kwa hiyo inshallah mapungufu yetu sisi, makamilifu ya Allah. Mtakachokiona kile ambacho kimekwenda kinyume kwenu siyo makusudio yetu, bali huo ndio ukamilifu wetu, ila hatukutaka kiwe hivyo. Hata kama sengine hivi sasa naweza mkahesabu mchana, lakini mkapewa chai, basi hayo ndio makamilifu yetu. Tamalizia mwisho inshallah dua. Dua hii itasomwa na Shekhe Kasheshe, japo karukaruka sana, lakini inshallah kipande hichi hapana ni cha kwake, amalizie dua. Hii ndio ratiba ambayo iliyokuwepo. Mzee mtu mzima yeye atufanyie fatha tu. Sheikh Kasheshe, wewe uingie kwenye dua. Mzee tufanyie fatha na fatha kwako dua.
Al-Fatiha.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على ذات مطلسم والغيب مطمطم والكمال المكتم لاحوت الجمال وناسوت اللسان وطلعة الحق وعين إنسان في نشر من لم يزل في قاب ناسوت اللسان القرب. اللهم صل به منه فيه عليه. يا عظيم أنت عظيم، قد همنا أمر عظيم وكل أمر عظيم يهون بأمرك عظيم. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما واغفر لنا جميع ذنوبنا. اللهم أعزنا بعزك وكرمنا بكرامتك. اللهم اجعلنا من أهل الخير. يا الله يا عظيم، يا الله يا عظيم، يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم اجعل هذا ولد ولد صالح برا بوالديه. اللهم اجعل له أن يكون ولدا صالحا برا بوالديه. إلهي عظم البلاء وبرخ الخفاء وانقطع رجاءنا وضاقت الأرض ومنعت السماء، أنت المستعان وإليك المشتاق في شدتنا والرخاء. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا ممن نخاف بفضلك يا لطيف يا لطيف يا لطيف. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة ما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Naam, inshallah baada ya dua hii.
Na mtu mwingine anaweza ikampitikia kwamba mtaalamu wa Kiswahili ndio inakuwaje? Na Kiswahili sisi tunakisema bila wasiwasi wowote. Sasa utaalamu unatoka wapi? Labda ni ujanja ujanja, maana mjini hapa ina Sheikh Yusuf Diwani wanajua kuna watu wajanja wajanja. Anaweza kama mwana ajiingize apate ile nitoke vipi. Sasa labda kwenye Kiswahili mimi naomba nikumbushe tu ambao nimeyasikia hapa, na kwa sababu viongozi wetu ninyi wa dini, sisi waumini wenu tunakusikilizeni sana, na tukikusikilizeni tunazingatia sana. Hapo mengine yanatupita pita na mengine ubinadamu unaingia, lakini unasikia hii nimeambiwa kabisa na shekhe hii. Shekhe mwenyewe nimemsikia akasema, Sheikh Yusuf Diwani, Sheikh Abdurrahman, Sheikh Kasim pale kasema. Kwa tunashika kama ambavyo sisi tunashika kwenye vyombo vya habari. Sikia, nimesikia kabisa ITV wametangaza mwezi umeonekana. Kwa kesho mtu anaamka anafungua, si ndio inapokuwa? Sasa lazima mashehe tukukumbusheni kidogo, mtusaidie tutengeneze Kiswahili kizuri. Tunasema Kiswahili mufti. Sio mufti mwenyewe, ule mufti, yani Kiswahili kizuri, safi, sanifu na fasaha. Na fasaha tumelichukua kwenu kwenye Kiarabu, fusha. Si tukalibeba na si tukajiita Waswahili fasaha, tukajificha hapo hapo. Tumebeba mengi sana kwenye Kiarabu. Sasa wakati mwalimu wangu anaendesha hadhara kule mwanzo kabisa, alikuwa anatoa ananadi kwamba walioko ndani tokeni nje, walioko ndani tokeni nje. Sasa mimi nikawa najiuliza, wanaambiwa hapa ni wepi? Nilimuuliza mwenzangu hapa, ni sisi au wepi? Yaani sikuwaelewa kwa haraka, kwa sababu kama uko ndani unatakiwa utoke wapi? Swala la Nabi, mbona mnijibu mashehe? Ukiwa ndani na unaitwa unatoka wapi sasa? Hautoki wapi? Hautoki nje. Lakini unatoka ndani kuja wapi? Nje. Au vipi? Tumswalie Bwana Mtume Muhammad. Kwa hivyo ilipaswa tuwakumbushe kwamba haya jamani, mlioko ndani tokeni ndani, njooni wapi? Nje. Au vipi? Hilo la kwanza. Lakini la pili ni hichi cheo cha mwendeshaji wa shughuli. Na nyie najua tafsiri hii mnayo. Wengi wakisikia MC wanasema maana yake msema chochote. Sio kweli. Msema chochote ni chizi. Msema chochote ni mwehu. Kwa Kule Kigoma tunasema sema chochote ni wazanga. Tena ule uwazanga ukizidi unakuwa wazanga bitiheri. Watu wa Kigoma wanafurahi sana. Sasa huyu wenyewe ni neno la Kiingereza ndio wamelifupisha, wanaita MC, yani Master Ceremony au Master of Ceremony, ambao sisi kwa Kiswahili tunamwita maneno mawili. La kwanza ambalo limezoeleka na wengi, mshereheshaji. Sasa wengi hudhani kwamba hasa huyu kama ni mshereheshaji, wanafikiri hili neno linatokana na sherehe. Ni kweli, lakini sherehe ipi? Kwamba inaweza ikawa kwenye msiba alafu kuna mshereheshaji, ile ni sherehe, ni msiba, si ndio? Kumbe sherehe inayotumika hapa ni ile mashehe mnatuwekea kwenye vitabu mwisho, si huwa mnaweka sherehe, maana yake nini? Ufafanuzi. Kwa hiyo ndio maana anaitwa mshereheshaji, yaani kazi yake ni kufafanua na kuyapanga mambo, nani anatoka, nani anafuata, linafuata lipi, linaingia lipi. Neno lingine tunamwita mfawidhi. Ili kidogo inabidi Kiswahili chako kiwe kimekwenda juu. Mfawidhi inatokana na mkuu wa jambo. Ndugu yetu hapa aliingia ni wakili msomi, yeye anashughulika sana na mambo ya mahakama. Wenyewe kule wana hakimu mfawidhi, anakuwa mkuu wa. Kwa mshereheshaji tunamwita mfawidhi kwa sababu yeye ndio mkuu wa shughuli. Ndio maana wenzetu wazungu wakasema master of, yani mkuu wa ceremony, kwamba nani anafuata, nani anasema nini, ndio maana yake. La mwisho kabisa, nisikuchosheni. Sisemi ni siwachokeshe, nisikuchosheni. Ile kuu nakusudia ninyi. Nikisema nisiwachoshe, maana yake hawapo hapa, wako huko. Sijui mnanielewa vizuri? La mwisho kabisa, namgonga gonga mwalimu wangu mshereheshaji wetu kwamba ukimwalika mtu kuja kuzungumza akiwa ameketi chini, basi usimsimamishe. Sasa namsimamisha Sheikh Kasheshe aje atufanyie dua. Umuombe Sheikh Kasheshe ainuke. Sijui mnanielewa hapo? Kwa sababu ni hivi, ukiwa umeketi chini kuja juu hausimami, ila unafanyaje? Unainuka. Alafu ukishainuka ndio unakuwa katika hali ya kufanya nini? Ya kusimama. Sijui mmekubali hapo? Ni sawa sawa mimi nilikuwa natembea hivi, nakwenda nakwenda, alafu nikaitwa dokta. Nimefanyaje hapo? Ila sio kutoka wapi? Chini. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Niwe radhi kwa kuchukua muda wenu.
Mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi. Niombe mimi kwa Taha, kama sio utetezi. Mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi. Niombeni kwa Taha, kama sio utetezi. Yeye ndo yangu shabaha, yeye ndo yangu shabaha, mbora wa waombezi, mbora wa waombezi. Mtume kwangu ni raha, bila yeye sijiwezi. Niombeni kwa Taha, kama sio utetezi. Siku hiyo ya karaha kwa wenye maangamizi, siku hiyo ya karaha kwa wenye maangamizi, Mabaya.